Okay, mpenzi mtazamaji wa Jifunze Leo TV, leo nimemtembelea mjasiriamali wa kutotolesha vifaranga vya kuku anaitwa Paulo Mwandabalo hapa jijini Mbeya. Kwa hiyo leo nitakuletea moja kwa moja ni namna gani anavitotolesha vifaranga vyake na kisha vitotolesha vifaranga vyake anavipeleka wapi. Kwa hiyo leo moja kwa moja utaenda kuangalia mashine hizi zinazoitwa incubator. Sijajua kwa jina la Kiswahili zinaitwaje. Mwandabalo, zinaitwaje kwa Kiswahili? Ila kwa Kiingereza ni tu incubator. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kujifundisha namna gani vifaranga vinatotolewa kwenye mashine hizi za incubator. Huyu Mheshimiwa Mwandabalo mjasiriamali anachokifanya yeye, anatolesha vifaranga kisha anawauzia watu wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo watu wa jiji la Mbeya, hii ni fursa pekee. Ukitaka vifaranga vya kienyeji pure unavipata kutoka kwa Paul Mwandabalo. Pia kama na mayai yako unaleta oda tuweze kuweza kutotolesha vifaranga hivi kwa oda maalum kwa bei nafuu kabisa. Tunaomba tuanze kuangalia ni namna gani vifaranga vinatotoleka kwenye mashine au incubator. Karibu Mwandabalo, unaweza kuanzisha tuangalie moja kwa moja.
Asante. Hii ni mashine ambayo ina uwezo wa kubeba vifaranga mayai 900, na hii ni ya kugeuza kwa mkono, na hivi ni baadhi ya vifaranga ambavyo tayari vinatoka na mayai yanaendelea kutoka, na inafanya vizuri bila wasiwasi wowote.
Ndio.
Changamoto kubwa ni ubora tu wa mayai. Ikiwa mayai yako vizuri, basi yatatoka bila wasiwasi wowote.
Sawa sawa. Naona ni vifaranga vingi sana Mwandabalo. Ni vingi sana kwa kweli, vinapendeza. Hii kazi Watanzania wengi nadhani waliopo mikoani kama vile Iringa, waliopo Dar es Salaam, waliopo Mwanza, waliopo Arusha na sehemu zingine watapenda sana kuifanya hii shughuli. Na upo tayari kuwafundisha?
Bila shida yoyote, wanaweza tukawasiliana wakajifunza namna gani ya kuchagua mayai mazuri, lakini pia namna gani ya kulea kuku wazazi ili wasipate hasara ya mayai kutoka vizuri.
Sawa. Sawa, nashukuru. Unaweza kurudisha hivi.
Asante.
Na hapa tunaona tu anazidi kufungua hii mashine, tunaangalia vifaranga jinsi vilivyotoka kwenye mashine. Hapa chini mtazamaji, moja kwa moja unaviangalia vifaranga hivi hapa. Vinapendeza kabisa kwa kweli. Hii ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo moja kwa moja hii ni sehemu mojawapo ya viwanda tunazalisha hizi bidhaa ambazo ni vifaranga. Naona kuna kitu kinasoma hapa Mwandabalo pembeni, sawa? Sijajua ni kitu gani, unaweza ukatuelekeza?
Hiki ni kifaa ambacho kinadhibiti joto huko ndani. Kwa hiyo joto likipanda kufikia nyuzi 38 kinazima taa, na joto likipungua kinawasha taa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaitwa thermostat.
Thermostat. Kwa hiyo yenyewe ina control maana yake sasa joto ndani ya incubator, si ndio?
Na
Kwa hiyo hii ni thermometer unataka kuniambie?
ni thermostat.
Thermostat. Okay.
Thermometer kazi yake itapima tu joto iliyoko, lakini thermostat itafanya taa ziwake na kuzima ili kudhibiti ile joto iliyoko ndani liwe balance.
Okay. Nashukuru sana Mwandabalo. No, mimi sijaona mashine tu moja, kuna bonge la mtambo nimeona humu ndani. Naona mtazamaji kwamba hakikisha kwamba kuna soko tunalitafuta, pia tunataka wateja vifaranga uangalie mtambo mwingine huu hapa pembeni moja kwa moja ili uweze kujua kwamba tunazalisha vifaranga vya kutosha.
Hii pia ni mashine ambayo nayo inabeba mayai ya kutosha kama unavyoweza kuona kuna mayai.
Yeah.
Kwa hiyo yote haya ni mayai ambayo yapo mashineni yanasubiri kutoka, alafu vifaranga viuzwe, na baadhi ya mayai ni mayai ambayo yameletwa na wateja ili kuweza kutotoleshewa.
Ndio. Kwa kuna wateja ambao wanakuletea moja kwa moja mayai ili uweze kuwatotoleshea, si ndio?
Na
Ninaona kuna namba hizi zimeandikwa Mwandabalo, unaweza ukanieleza namba hizo kwa nini umeziandika kwenye mayai?
hizi namba za utambulisho, kama hii ni namba ya ni tarehe ambayo mayai iliingizwa, lakini pia huku ni alama ya jina la mwenye mayai ili kurahisisha kazi ya utambuzi wa mayai.
Ndio.
Hii ni alama ya hii ni herufi ya jina, lakini huku pia ni tarehe ambayo mayai yaliingizwa mashineni.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe nani stop, yani husitishi, yani mwanzo mwisho ni kuweka mayai, si ndio?
Mayai yanaingizwa wakati wote kwa kadri nafasi inavyokuwepo ndani ya mashine. Naingiza mayai, tunatoa mayai, tunaingiza mayai, tunatoa mayai.
Nashukuru sana Mwandabalo.
Karibu sana.
Nashukuru. Ila sasa moja kwa moja najua watazamaji wanapenda waone, watazamaji wanapenda sana Waone ni namna gani wanaweza kupata vifaranga vya kienyeji. Wewe ni kuku gani ambao mara nyingi unawafuga?
Hawa sana ni chotara wa Uholanzi. Kuku hawa wana uasilia mkubwa na kienyeji kwa sababu wana uwezo wa kutaga vizuri, lakini pia wanaweza kuwatamia wenyewe. Kwa hiyo hata mahali ambapo hakuna mashine, mtu akinunua kuku hawa, basi kuku hawa wanaweza wenyewe wakaatamia na kutoa vifaranga bila wasiwasi wowote, tofauti na chotara wengine ambao hawana uwezo wa kuatamia.
Asante sana Mwandabalo, mimi nashukuru sana. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Jifunze Leo TV, online TV, YouTube, tutaenda kuangalia vifaranga ambavyo mjasiriamali huyu ameweza kuvitotolesha, alafu uangalie tu namna kwamba uhakika wa vifaranga vipo. Ukivihitaji sisi popote pale Tanzania tunakutumia vifaranga hivi. Tupo jijini Mbeya, tupo town kabisa hapa jiji la Mbeya. Karibu sana mpenzi mtazamaji, uone hivi ni vifaranga ambavyo Mheshimiwa Mwandabalo ameweza kuvitotolesha. Ninaona kuna majivu. Hebu niambie kwa nini umeweka majivu? Ni dawa au nini?
Hapana, hiki ni chanzo cha joto. Kwa hiyo vifaranga hawa wanahitaji, kwa sababu bado ni wadogo, wanahitaji kupata joto. Kwa hiyo hapo ni mahali ambapo wanaweza akapata joto.
Ndio.
Kuna chenga za mkaa juu, nimeweka majivu ili joto lisiwe kali, na kuna chombo cha maji hapo na chakula wanapata safi kabisa.
Okay, kwamba nataka kuniambia haya majivu unawekwa na moto, si ndio? Ili kwamba joto ndi
Naam, kuna chenga za mkaa zikisha waka vizuri, nafunika na majivu ili moto ule usiishe kwa haraka
Okay, asante sana. Kwa hiyo ili vifaranga hapo vina survive vizuri kabisa, si ndio?
bila shida yoyote.
Hebu niambie bei ya vifaranga unafanya bei shilingi ngapi?
Bei ya vifaranga ni shilingi 2000 kwa kifaranga cha siku moja mpaka wiki moja.
2000 kwa kifaranga cha siku moja mpaka wiki moja.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha sana wateja, lakini pia tunaweza tukazungumza ikiwa kuna namna ambavyo mteja labda angependa zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapa.
Naam.
Okay, nashukuru. Mimi naomba utaje namba zako za simu ili kwamba mtu aliyepo Mbeya hii, aliyepo nje ya Mbeya, sawa? Kwa sababu naweza kabisa kumtumia mzigo, si ndio? Mtaje namba zako za simu kabisa.
Naam, naam. Ni 0753 90 32 00. Hiyo ni Voda. 0753 90 32 00. Lakini pia na laini ya Airtel ambayo ni 0782 26 78 22. 0782 26 78 22.
Okay, asante sana. Mimi najua ambaye ana nia ya dhati kabisa atafuatilia hiyo namba alafu atakupigia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Jifunze Leo TV, Online TV, angalia hii ni namna gani tunaweza kufanya ukuze kipato chako kiurahisi kabisa. Unapata vifaranga 100, 200, 300 naweka ukiwa na kuku 200 kwenye banda, of course hutakosa fedha. Hata kama ni kijana amesema amemaliza chuo kikuu, umeweka degree yako ndani, hivi ni vitu vya kufanya. Mwenyewe anayefanya hapa mimi namfahamu kwamba ni amesoma, si ndio Mwandabalo?
Naam, naam, naam.
Umepiga shule vizuri.
Bila shida yoyote.
Ya, kwa hiyo najua kwamba anachokifanya nakitambua. Kwa mpenzi mtazamaji na mpenzi Mtanzania, hata nje ya Tanzania pia tunakukaribisha sana kwenye hii fursa uweze kujifunza. Kwa wakati mwingine tutakuletea elimu kama hii hapa. Asante sana. Leo nimemtembelea mjasiriamali huu, bado tunaendelea kuonyesha namna gani kuku yeye anawalea. Anatolesha vifaranga vya kienyeji, ni chotara ambao wanaweza kuatamia pia na wanataga mayai kwa wingi. Lakini nimetembelea pia bandani kwake tuone hawa kuku alionao sample ikoje, na atatuambia yeye anafanyaje mpaka akawa na kuku wengi kiasi hiki. Mheshimiwa Mwandabalo. Mpenzi mtazamaji, hawa ni kuku ambao nimewaona bandani humu. Hii ni banda namba 1, nimeona namna gani anafuga kuku yeye. Hawa ni kuku. Banda la nyondo hili hapa unavyoona lina mwanga wa kutosha kabisa, linaingiza mwanga. Kuna vyombo vya maji unaviona pale, majani yamening'inizwa kwa ajili ya vitamini A, si ndio? Ndio. Hawa ni kuku ambao ni mbegu ambayo alionayo. Kwa hiyo unakaribishwa sana uweze kununua vifaranga vyake ili uweze kufaidi kuku wakubwa namna hii. Karibu sana. Vishingo naona vivyo vya kutosha, na watu wengi wanapenda sana kuku wa vishingo Mwandabalo. Mimi naona watu wengi hapa wanaziona hizi kuku kwenye mtandao watakufuatilia ni waweze kuwapa kuku.
Karibu sana.
Ndio.
Nakaribisha sana. Hii ni mbegu ya Uholanzi.
Hii ni mbegu ya Uholanzi.
Na ni kuku wazuri kama unavyoweza kuwaona. Wanataga, Si kutaga tu, pia wanaatamia vizuri. Na haya ni baadhi ya aina ya mayai yanayotokana na kuku hawa. Kwa hiyo ni mayai mazuri ambayo hayawezi kusumbua hata katika soko la biashara. Muonekano wa mayai unakuwa mayai mengi ni meupe, kasoro mayai machache yanakuwa na rangi ya brownish kidogo, lakini ni mayai mazuri. Size yake ni kubwa ya kati na si kubwa sana. Kwa hiyo ni mayai mazuri ambayo unaweza ukayauza hata kwa mlaji yakakubalika vizuri.
Okay. Nashukuru. Sio banda ile peke yake, tuingie na banda lingine.